Mabaraza haya ya wafanyakazi ni mabaraza yenye historia ndefu sana katika harakati za kuwakomboa wafanyakazi. Miaka ya nyuma huko, hali ya wafanyakazi zilikuwa mbaya sana, hasa wale wa viwandani, na ndo chanzo cha kuundwa vyama vya wafanyakazi na mabaraza ya wafanyakazi. Sasa hivi mambo yamebadilika. Hali za watumishi zimekuwa nzuri, waajiri wamepiga hatua. Kwa hiyo tusitarajie mabaraza yetu yafanye kama ya mabaraza ya karne ya 12 wakati wa Industrial Revolution. Mabaraza ya sasa tunapaswa kujikita zaidi kuangalia mustakabali wa ajira zetu na ufanisi katika maeneo ya kazi. Kuna mahali pengine kunakuwa na migogoro kati ya wafanyakazi na waajiri. Migogoro hiyo huwa inasababishwa na pande zote. Kwa upande wa wafanyakazi, huwa wanajiona wao kama vile ni vyama vya siasa au vikundi vya wanaharakati. Baraza hili likigeuka kuwa chama cha siasa, likaanza kupiga siasa, tunatoka kwenye reli. Baraza hili likibadilika kuwa kikundi cha harakati dhidi ya mwajiri, tunatoka kwenye reli. Na unajua treni ikitoka kwenye reli haina mwendo tena, ndio imefika, inahitaji winchi ije inyanyue iweke vizuri. Sisi tusifike huko. Vyama vya wafanyakazi vinapaswa kujielekeza katika kuleta tija mahali pa kazi. Na baraza hili kama ambavyo mwenyekiti amesema ni baraza la 8 na huu ni mkutano wake wa pili. Tunatarajia mtajikita zaidi kwenye kujadili usimamizi wa kazi pamoja na masuala ya rasilimali watu.
Sisi tunayo dhamana kubwa kuliko hata taasisi nyingine na wizara nyingine kwa maslahi mapana ya taifa hili. Kwa hiyo tunapojadiliana, Mheshimiwa Waziri, ni kuweka sawa mwelekeo wa taasisi yetu. Pamoja na mengine, Mheshimiwa Waziri, unaelewa kuna kazi ambayo ulikabidhiwa maalum ya kuhakikisha Watanzania wanapata msaada wa sheria kupitia wizara yako. Na wewe kuja leo kutufungulia kikao hiki, unaweka msingi pia wa kutuwezesha sisi wajumbe wa baraza ambao ni wawakilishi wa wafanyakazi wengine kuangalia ni wapi tunaelekea. Pamoja na hayo, mkutano huu wa pili, Mheshimiwa Waziri, wa Baraza la Nane la wafanyakazi ambao leo unafanyika hapa tarehe 7 Februari, utapitia bajeti yetu, utekelezaji wa miezi 6 iliyopita, lakini na mapendekezo tunakoelekea kwa mwaka unaokuja.